Hofu ya Mungu isipokuwepo ndani, utaona vituko. Ndio maana sasa hivi unajiuliza maswali. Watu wanachapa dhambi bila hofu, hawana mashaka. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo ndani yao. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali wiki ile iliyopita, tulikuwa na semina yenye kichwa kinachosema sifa za kanisa la kwanza. Sasa tukasema kwa nini lile kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu ambayo haikuwa ya kawaida. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 43 mpaka 47, anasema ishara na maajabu vilikuwa katikati ya lile kanisa, na watu waliishi kwa hofu ya Mungu. Hofu ilitawala katikati ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote waliuona uwepo, walifeel uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, walifeel uwepo wa Mungu kwenye ibada zao. Wakati wote walihisi uwepo wa Mungu huko katikati yao. Maisha yao yote waliishi kwa hofu mno, wakimwogopa Mungu. Jamaa mmoja akajichanganya tu kidogo, aliyeitwa Anania, wakati akiwa kwenye ibada. Si unajua kuna watu wale wa msisimuko, eh? Mnao kwenye kanisa lenu wale watu wa misisimuko. Kama mna harambee kanisani anasisimuka. Utasikia natoa 500,000, natoa 600,000, mnampigia na makofi, chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Hiyo karama mnayosema ichochee, mnaifahamu iliyoko ndani? Mnakuja kushangaa ametamka mara 600 mamilioni. Umefika wakati wa kutoa, mnamuuliza ile ahadi yetu vipi? Anasema hivi kumbe nilisema ngapi? Wewe mwenyewe ulisema milioni. Sasa nisubirie kidogo, nisubirie kidogo. Kumbe ni mtu wa misisimuko. Wako watu wanaotafuta kiki kanisani. Kanisa sio mahali pa kutafuta kiki. Kanisani Mungu yupo. Tunafanya kila kitu mbele za Mungu. Sasa usipokuwa na hofu ndani yako, kuna watu wanajitamkia vitu alafu hawafanyi. Ndio maana siku moja nikasema, mwe mnatusikiliza vizuri wachungaji tunapokuwa makaburini. Utasikia mchungaji kifo chake marehemu ni pengo, ni pengo, kifo chake kwa kweli ni pengo. Nyie mnafikiri tunasema pengo kwamba alikuwa msaada sana. Kumbe mapengo mengine ni siri yetu mchungaji na kitabu cha katibu. Kwamba marehemu wakati wa uhai wake aliahidi nondo za kanisa, aliahidi simenti za kanisa, aliahidi mamilioni kwenye kanisa, alafu amekufa hajatoa. Huyu hajatuachia pengo, ametuachia pengo. Hebu mwangalie jirani yako, maana hata sura za wenye madeni zinajulikana. Mwangalie jirani yako, muulize kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, muulize tu jirani yako, usimwogope sura yake, ni uumbaji tu. Muulize tu sura, usimwogope. Muulize kwa mfano, ukiresti ni pisi leo au kesho au kesho kutwa, unatuachaje? Hatuachii pengo. Yaani tena wengine mchungaji sio pengo, ni kibogoyo. Maana anadaiwa Sunday school, anadaiwa kwenye kwaya, anadaiwa kwenye ujenzi wa kanisa, anadaiwa kwenye... Ulitamka za nini wakati wewe ni mbairi? Yaani unatafuta kiki kanisani. 700,000, milioni 1, watu wanakuja kukupepea. Siku moja niliwaambia watu, kama ningekuwa na mamlaka, yani ningekuwa bishop wa makanisa yote. Maana hapa ni mchanganyiko wa makanisa mbalimbali. Ningekuwa bishop wa makanisa yote, ningesema makatibu wote wa makanisa wawaorodheshe wote watafuta kiki kanisani, wale ambao waliahidi alafu hawatoi, miaka inaenda, waitwe mbele ya kanisa watengue kauli. Yote hayo unayafanya kwa sababu hofu ya Mungu haipo ndani yako. Moyo wa unyenyekevu unaozalishwa na hofu ya Mungu haupo. Unapataje ujasiri wa kuwadanganya watu wa Mungu kanisa zima? Unapataje ujasiri? Unapataje ujasiri kuinua mdomo wako? Laki, 300,000, 400,000, huna hata aibu.
Unyenyekevu haupo ndani yako, unaozalishwa na hofu ya Mungu ikiwa ndani. Kwa hiyo mnyenyekevu, sifa ya kwanza, ana hofu ya Mungu kwenye maisha yake. Unavyojiona wewe unayo, umekuwa jasiri mno. Watu ni majasiri mpaka hawaogopi hata madhabahu.